Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa ndugu Elinisaidie Robert Kesi, ni mwenyekiti wa kwaya za Uinjilisti na Uamsho dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani. Awali ya yote ninawakaribisha sana watu wote, watu wa dini zote, siku ya tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2023 kwenye usharika wetu wa Temboni KKKT. Kuanzia asubuhi saa 2 tutakuwa na jambo kubwa. Kwaya zetu zinazotoka majimbo mbalimbali ya dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani zitakuwa hapa, zaidi ya kwaya 40, na tumejikita kwenye ujumbe mahususi ambao tumelipiwa na kanisa: familia thabiti ni msingi imara wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Peter Alphonse Siwale, makamu mwenyekiti wa kwaya za Uinjilisti na Uamsho, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Tarehe 16 ya mwezi wa 9, Jumamosi, katika usharika wa Temboni kutakuwa na tamasha la uimbaji kwa kwaya za Uinjilisti. Kwaya zetu zimejikita katika sini ya ukeketaji, mapenzi ya jinsia moja. Dunia imeharibika, yale yaliyotabiriwa. Nchi nyingi zimeamua hadi kuingia mikataba ya mapenzi ya jinsia moja, tena kwa masharti makubwa. Sisi kama kanisa pamoja na kwaya zetu za uinjilisti tumeamua tuungane na kanisa, tuungane na serikali kupinga mapenzi ya jinsia moja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Vila Bryson Mrema, ni mweka hazina msaidizi wa kwaya za Uinjilisti na Uamsho, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Ningependa kuwakaribisha kwenye tamasha kubwa la kwaya za Uinjilisti na Uamsho litakalofanyika hapa Temboni tarehe 16 mwezi wa 9 siku ya Jumamosi. Kwaya zetu zimejikita kwenye jumbe zinazohusu familia thabiti ni msingi madhubuti wa kanisa. Pia tunazungumzia suala la kupinga unyanyasaji wa kijinsia, ukatili, ndoa za jinsia moja. Hivyo tunawakaribisha sana, msikose kuja kusikiliza. Ni jumbe zenye kufundisha na kuelimisha jamii.
Tunakukaribisha kwenye tamasha kubwa la kwaya za Uinjilisti na Uamsho Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 9 2023 KKKT Usharika wa Temboni, kuanzia saa 2 kamili asubuhi.